Jumatatu.
Polisi mkoani Mbeya imewakamata waganga wa tiba za asili 23 kwa tuhuma za kufanya ramli chonganishi zinazosababisha ugomvi, chuki, uhasama na hata mauaji kwa imani za kishirikina. Waganga hao wamekamatwa katika msako maalumu ulioanza Machi 6 mwaka huu katika wilaya zote za mkoa huo, msako ambao umelenga kupunguza matukio ya uhalifu kwa imani za kishirikina, vikiwemo vitendo vya kuwajeruhi na kuwaua watu wenye ulemavu wa ngozi, albinism. Amina Saidi anatuhabarisha zaidi.
Ni kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ahmed Msangi akionyesha baadhi ya vitendea kazi walivyokamatwa navyo waganga hao, zikiwemo nyara za serikali ambazo ni pamoja na mkia wa farasi, mafuta ya simba, konokono wa baharini, ngozi ya chui, pembe za swala na ngozi ya mamba. Mbele ya wanahabari jijini Mbeya, Kamanda Msangi anasema zoezi hilo ni endelevu na wanakusudia kuliendesha kwa kuwashirikisha waganga wa tiba za jadi waliosajiliwa kisheria ili kurahisisha upatikanaji wao.
Wamefikia mpaka mahali wanatumia Biblia. Kuna Biblia mbili, moja ya kikabila, lugha ya Kinyasa. Vile vile kuna kambwa kadogo ambao kamekaushwa kwa moshi. Na kati ya watuhumiwa hao, watuhumiwa 15 tumeshawafikisha mahakamani na kesi zao ziko katika hatua mbalimbali. Watuhumiwa 6 bado upelelezi dhidi yao unaendelea, na mtuhumiwa mmoja taratibu zinafanywa ili aweze kufikishwa mahakamani.
Kwa kawaida serikali haiamini masuala ya ushirikina. Je, watuhumiwa waliokamatwa ambao ni 12 kutoka wilaya ya Chunya, 7 kutoka Mbeya, wawili Momba na mmoja mmoja kutoka Mbozi na Kyela, baada ya upelelezi kukamilika, watafikishwa mahakamani kwa sheria ipi?
Ambao tunakuta na hizo nyara za serikali, lakini na vitu ambavyo vinaashiria mambo ya uchawi, tunawapeleka na sheria hizi za wanaita Witchcraft Act, ambao sisi kama polisi baada ya kukamilisha jalada, ndio kama unavyoona hapa tumesema kwamba kuna watu wengine wameshawapeleka mahakamani, wengine upelelezi unaendelea. Nikisema upelelezi unaendelea, it means tunakamilisha kila kitu ambacho tunakuta, tunapeleka kwa mwanasheria wa serikali, then anaweza akatengeneza hati ya mashtaka kuhusiana na sheria husika.
Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa inayoongozwa kwa matukio ya uhalifu hasa wa mauaji ya imani za kishirikina. Hapa Kamanda Msangi anatoa rai kwa jamii kuachana na imani zinazoweza kuharibu mahusiano ya jamii na taswira ya nchi.
Tunataka tuhakikishe kwamba hao wanaofanya hizi ramli chonganishi wanaacha, ili Watanzania wenzetu wenye ualbino, lakini vile vile na wengine ambao wanaweza kusingiziwa kwa namna nyingine, tuweze kuishi salama kwa amani, upendo na utulivu.
Amina Saidi.